Poa sana, karibu.
Safi, ni 2018 kwanza heri ya mwaka mpya bro.
Na wewe pia nashukuru Mwenyezi Mungu, afya nzuri. Tunaendelea vizuri, everything ipo okay, ndio kitu cha kushukuru sana.
Uliniambia unaumwa bila shaka. Au ilikuwa ni privacy au privacy?
Yeah. Privacy issue, yes.
Okay.
Yeah.
Pole sana by the way.
Nashukuru sana.
Okay.
Yeah.
2018 sasa tumeifungua, lakini kabla hatujafunga 2017 kuna mambo mengi sana yametokea 2017 na 2018 ndio hii. Kabla ya yote ulikuwa na show hivi karibuni nchini Kenya. Show ilikuwaje kwanza?
Namshukuru Mungu kila kitu kilienda vizuri. Watu walienjoy, watu walijaa, watu waliitikia show. Mimi sikutegemea kama naweza ikawa na fan base kubwa kiasi hicho tena nchi ya mbali kama Kenya. Ukizingatia ni sikuwepo Nairobi, ujue ilikuwa ni Turkana huko mpakani mwa Ethiopia na Sudani huko. Kwa hiyo sikutegemea nikaa naweza nikajaza club kiasi kile hadi watu wakazuiliwa kuingia. Hata mapokezi yao, yani since day one naingia pale, mapokezi yao ilikuwa so mchezo, yani nikaona da, hii ndio inatakiwa East Africa iwe I appreciate wasanii wao. Yani unajua ni kitu fulani hivi ambacho nilijivunia sana na nilikuwa proud sana kwa situation ambayo ilitokea mimi nilivyokuwa kule. Kwa kila kitu kilienda okay, yeah, nilifurahi.
Ile show ilikuwa ni tarehe ngapi ile?
Ilikuwa tarehe 31, sikuwa kuamkia tarehe 1.
Okay. Ulienda kule tarehe ngapi?
Kenya ni Nairobi nilienda ilikuwa tarehe 30 I think.
Siku moja kabla, ina maana.
Sure, yeah.
Kuna picha ilisambaa ulionekana huko kwa Lissu. Ilikuwa ni baada ya show au kabla ya show?
Picha kwa Lissu ile ilikuwa ni baada ya show. Ile nilikuwa natokea sasa Nairobi narudi Dar, kwa sababu Turkana lazima uchukue flight hapo uende Nairobi, then Nairobi unachukua flight nyingine ya kwenda huko. Kwa hiyo nilikuwa narudi Dar es Salaam sasa, ile ilikuwa Nairobi ya.
Wazo lilikujaje mpaka unajua watu walishangaa, Baraka tena naye kwa Lissu? Mbona unajua wasanii wengi hawajaenda. Bila shaka sisi tulikuwa kama ni msanii wa kwanza, kama sio wa kwanza kama nasikosei. Wasanii wengi hawajaenda, lakini watu wakashangaa, Baraka kwa na ili trend sana. Idea ilikuwaje?
Kwanza kabisa ni kitu ambacho jua kilikuja tu kichwani kwangu kwa sababu mimi ni mtu ambaye napenda sana kuishi kwa upendo. Na ukiangalia mimi ni miongoni mwa watu ambao ni celeb Tanzania, ni maarufu. Lifestyle yangu inafuatiliwa na wengi, mimi ni kioo cha jamii, mimi sio mwananchi tu wa kawaida kwamba kusema ni mwananchi wa kawaida. Kwa hiyo Tundu Lissu pia ni miongoni mwa mtu ambao taifa linamwangalia, ni celeb pia. Isingekuwa vyema sana kwa au hata mimi pia nafsi ingenisuta sana. Kwa sababu watu maarufu tunakuwaga tunafahamiana sana mara nyingi. Kwa hiyo isingekuwa vizuri mimi kuwa Nairobi pale tena na time na chance kabisa, timetable yangu inaniruhusu, then nikaondoka pale na kati nafahamu kuna Mtanzania mwenzangu yuko hospitali tena kwa ajili ya matatizo na kwa kimatatizo. Sio poa sana mimi ningetoka pale nikafurahi kurudi Bongo wakati kuna Mtanzania mwenzangu yuko pale. Kwa hiyo mimi nimeenda pale kama Mtanzania mwenzangu na nimeenda pale kama mtu yoyote yule ambaye angeweza kwenda kumvisit nani Tundu Lissu. Kwa hiyo nilienda kumuona kama mtu yoyote ambaye ningesikia ni Mtanzania yupo kwenye nchi ambayo mimi nipo kwa muda huo, then ana matatizo kama yale au yuko hospitali anaumwa, ningeweza kumtembelea hata kama angekuwa ni shabiki, hata kama angekuwa ni mtu yote, nikasikia bana kuna Mtanzania yuko hapa Kenya au kuna Mtanzania yuko kwenye nchi fulani hivi na mimi nipo kwa muda huo, ningeweza ni show love tu na kumpa mtu hope, kwa sababu matatizo yanaweza kumkuta mtu yoyote. The same pia na mimi kama ningesikia labda na matatizo, labda nimelazwa, labda tuseme nchi yote, then nikaona labda kuna mtu kaja au kuna watu wanakuja tena ambao ni mastaa, hawaji hata kunipa ile hope au kuniona. Japokuwa sio lazima mtu, huwezi kumforce mtu, kila mtu aga na tabia yake na mipango yake. Kwa hiyo mimi timetable yangu iliniruhusu, ndio maana nikaweza kufanya vile. Yeah.
Baada ya kukuona alijisikiaje?
Alikuwa alifurahi sana. Nikuta familia yake pale, watoto wake, na watu baadhi. Alifurahi sana, alienjoy na inampa moyo pia anavyoona Watanzania wanaenda, baadhi wanaenda kumtembelea na kumuona. Oh yeah, ilimpa hope sana. Na ujue pia ni vizuri kwa sababu Mgonjwa anaishi sana kwa saikolojia, kwa hiyo hata anavyoona watu wanamkumbuka vile, wanaenda kumuona nini, hali yake inaendeleaje, inakuwa inampa hata imani kama atakuwa okay. Yeah. Kwa
Ulivyomuona labda kwa afya yake, kwa sababu unajua kuna wengi wa Tanzania wengi wapo huko hawajamuona, lakini wanaona kwenye picha. Lakini mtu ukishamuona mgonjwa ndio unasema ah, mgonjwa kweli anaumwa. Ulivyomuona kwa kawaida tu kibinadamu, afya yake ikoje?
anaendelea vizuri. Yeah. Anaendelea vizuri, yuko poa. Yaani afya yake inaendelea poa sana nilivyomuona.
Kutoa neno lolote kwa Watanzania nini, labda mazungumzo yenu labda.
Yeah, tuliongea vingi, lakini vingi sana tulikuwa tunaongea kuhusiana na muziki wangu na nini. Pia kawasalimia sana Watanzania. Yeah, kawasalimia sana Watanzania. Kasema anaendelea okay, anashukuru kwa maombi ya Tanzania. Yeah, anaendelea vizuri. Mimi nilienda tu kumuona, msikwenda pale kisiasa au sikuenda, mimi sio mtu wa siasa. Sina chama mimi naweza kusema, lakini nilienda pale kama ambavyo hata wewe ningesikia Yasini yuko Nairobi Hospital. Yeah, ningepata chance ningekuja kukutembelea. Oh yeah.
By the way, bila shaka tu baada ya kurudi picha kusambaa, kuna comment mbalimbali. Comment zikoje? Kwa sababu tunajua kwenye watu wazuri pia kuna haters pia, hawakosi hawa. Au comment zikoje na nini ulichokiona?
Comment nyingi sio mbaya. Yeah, comment nyingi watu tu ni ile wananipongeza, wengine wamefurahi kwa kitendo ambacho nilifanya. Yeah, comment sio mbaya. Unajua kila mtu anakuwa na fikra zake na kila mtu anakuwa anafikiria yeye ambapo anaona au kile anachokiona. Kuna wengine wanaweza ka comment vya kwao, wewe huwezi kukosa haters. Yeah. Lakini mimi sikuenda pale kwa ajili ya kupata comment ya mtu au sikuenda pale ili trend au iwe story. Mimi nilienda, ndio maana hata mimi sikuweza post picha au everything. Mimi nilienda pale kama yeye kumuona. Sababu yeye pale yuko hospitali, lakini je tukikutana mtaani next time? Tumekutana mtaani afu alisikia da Baraka wahi kuja Nairobi kipindi mimi naumwa afu hata kuja kuniona, ujue kuna vile vitu. Japokuwa sio target yangu sana. Yeah, mimi nimeenda kumuona, sikumuona. Yeah.